Wa maana kabisa alosema Tale huyu hapa.
Mtu wa maana huyu hapa.
Bwana, kwanza niwapongeze. Mnachofanya, mnafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Mna hakika Watanzania wanakwenda kunufaika kwa hiki mnachokidiscuss ndani.
Naam.
Tale, mimi binafsi, wakazi wa Morogoro walikuwa wakilia barabara, lakini nikushukuru sasa hivi mwili barabara inapitika vizuri.
Yes. Yeah. Umeipeleka barabara inakwenda maji, umemkaba Aweso kwa namna yoyote.
Nikupongeze kwa hili.
Mi niseme jambo moja
Sema.
Ndio.
kwenye wizara ya michezo ya leo, kinachokwenda kufanyika hakijawahi kufanyika.
Ndio. Toka tumepata uhuru.
Yaani bajeti ya wizara ya michezo imepanda kwa zaidi ya 100%.
Mama hana deni.
Sikia maneno, sikia
800
Na mwaka ule uliopita, bajeti iliyopita ilikuwa ni bilioni 60 na ngapi kama tunakumbuka.
maneno. Bili ilikuwa 35,
Sasa hivi ni bilioni 280.
35.4 mara
251 tu.
Kwa hiyo hiki mimi nashukuru na najivunia kuwa sehemu ya historia ya kwa sababu nipo ndani ya kamati ya wizara ya
nane, mara nane.
Najua nalifahamu hilo mwanakamati wewe.
michezo. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tuliposhawishi kwamba tunaomba pesa ije kwa ajili ya wizara ya michezo.
Ndio. Ndio.
Hii wizara ndio inafanya nchi na amani nchini.
Yes.
Na kabisa tunaamka tunacheza ni kwa sababu watu wana enjoy, wanakuwa
Yes.
Hii wizara inafanya tunaona yale ambayo yanayofanyika kwenye nchi yametulia kwa sababu ya
entertained.
Yes.
hii wizara. Leo hii tunakwenda kusimamia wizara ya michezo, tunakwenda kutengeneza history ambayo ya Mheshimiwa Rais ameitengeneza kwa mara ya kwanza
Ameitengeneza.
Kabisa.
kupata bajeti kubwa kwenye wizara yetu. Tunakwenda AFCON.
Yes.
Vile viwanja vikikamilika, maana yake tunakwenda kuboresha sports.
Upande wa michezo.
Shehu, unauliza taarabu mama mheshimiwa.
Tunakwenda
Mama hana deni.
Mama hana deni tu, si kauli mbiu yetu.
nyinyi wewe mcheza kamari, tunakwenda kuiomba wizara itusaidie.
Mama hana deni.